Bima Pub, urahisi wa maisha.
Endelea na kusikia.
Naam. Kwanza nikushukuru kwa maelekezo ambayo umeyatoa, lakini maelezo ambayo umeyatoa. Naitwa Joel Thomas, natokea Global TV. Mimi na maswali mawili. Swali la kwanza ni kuhusiana na Sinotan na uwekezaji ambao umefanyika hapa. Tuliwahi kupata nafasi ya kufika hapa na Mheshimiwa Profesa Kitila, na wawekezaji wa hapa wakatoa miongoni mwa changamoto kubwa wanazozipata ni changamoto ya tozo, utitiri wa tozo kwenye swala zima la uwekezaji, na kuna baadhi ya vitu waliomba wizara ivifanyie kazi. Tunafahamu baadhi ya wizara kama afya, kilimo, kuna baadhi ya tozo zimeondolewa. Huku kwenye kiwanda hizi tozo ambazo zinawapa ugumu wawekezaji ambao wenyewe wanaziita utitiri wa tozo, status ya tozo iko vipi na nini serikali inafanya kuzipunguza? La pili ambalo nitaruhusu ni kuulize nje kidogo ya context yetu, lakini katika eneo ambalo nafanyia kazi ni kuhusiana na masuala mazima ya michezo. Ni kitu ambacho kiko na public interest. Uwanja wa Taifa ilitolewa taarifa kuhusiana na kufungwa kwa muda kupisha marekebisho. Na kama Watanzania tuna timu ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa ambayo inatumia uwanja ule. Maelekezo ambayo pia ama taarifa ambayo ulikuja kuitoa kama response yako ni kwamba taarifa ile ilitolewa kukiwa kidogo kumechelewa, kwa sababu tayari mlikuwa mnafanya hayo marekebisho. Labda mpaka sasa hivi kwa taarifa ambayo unayo kama katibu mkuu, ni tumefikia hatua gani katika hayo marekebisho? Lakini je, Watanzania wategemee nini kwa timu zao ambazo zinatumia uwanja huo katika mashindano ya kimataifa?
Asante. Na mimi kama kawaida yangu naanza na hilo la mwisho. Uwanja wa Benjamin Mkapa, jamani, ni hivi. Kilichotokea ni kwamba wakaguzi wa CAF walipokuja ilikuwa ni siku 2 au 3 baada ya mechi ya Simba na Azam. Siku waliokuja uwanja ule, kwanza nyasi tulikuwa tumefyeka. Kwa ambao hamfahamu, uwanja wa Benjamin Mkapa una nyasi halisi, natural grass. Kwa kila baada ya mechi kuna kazi zinafanyika za kutengeneza uwanja vizuri. Kwa hiyo tukawa tumeufyeka mpaka chini kabisa ili turuhusu nyasi mpya kuota. Lakini pili, kufanya umwagiliaji na kuweka mbolea. Wale wakaguzi waliuona uwanja siku ile ukiwa vile. Walituambia mambo mawili makubwa. Cha kwanza, wanataka wazione nyasi. Tukamwambia tumefyeka asubuhi, nyasi hizi baada ya siku 3 zitakuwa zimekua. Cha pili wakasema tuliwaagiza mlete mashine ya aeration na compaction, yani mashine ya kutifua tifua ili kuruhusu hewa kuingia na kutengeneza vizuri uwanda wa uwanja. Tukawaambia hizi mashine zimeshafika, ziko bandarini, muda wote zitakuwa hapa, na zilifika baada ya siku 5. Hayo mambo yote yamefanyika. Bahati mbaya wamekuja kutoa taarifa baada ya zaidi ya wiki 2, uwanja ukiwa tayari. Na ndio maana nikasema tunawaomba CAF waje wakague leo, kwa sababu uwanja upo tayari, na yale waliokuwa wamesema ni marekebisho ya kawaida ambayo mara nyingi wakipita kukagua wanayasema. Sasa nataka nikuhakikishie ndugu yangu Joel, uwanja uko tayari. Wakaguzi wa CAF wanakuja tarehe 20. Sisi tumeomba waje hata kabla ya hapo, watakuja wauone uwanja uko tayari. Best of the best, pitch nzuri kabisa. Wote mnakumbuka mwaka jana, mwaka juzi wakati wa AFL tulitajwa kuwa moja ya viwanja bora vitatu Afrika, si ndio? Au mmeshasahau haraka haraka? Hasa tuwezi tukawa tumeuharibu uwanja haraka haraka namna hii. Uwanja uko tayari. Ni vile tu kwamba ukaguzi haujafanyika tena, lakini wakija tarehe 20 tunaamini litakuwa limekwisha, na mechi yetu ya Simba na Al Masry tunaamini itakuwa Dar es Salaam kama kawaida. Ondoeni shaka, kwa sababu uwanja wenu uko sawa sawa. Hili jingine la tozo, eneo la tozo kwa wawekezaji ni eneo ambalo limefanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa sana. Sinazo takwimu hapa, lakini tumezifanyia kazi sana. Lakini serikali yetu ni sikivu. Yako maeneo mengine ambayo wawekezaji wanakuja kutuambia kwamba sisi tunaona eneo hili pengine ni double taxation. Wataalamu wanakwenda wanalitafakari, wanaliangalia kitaalamu, ikithibitika kwamba ni utozaji wa mara mbili wa kodi, na lenyewe linafanyiwa kazi, hiyo kodi kama ni kufutwa inafutwa.
Lakini pili, katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita, katika miaka minne, moja kati ya maeneo ambayo tumeleta nafuu kubwa kwa wawekezaji ni urejeshaji wa kodi ya ongezeko la thamani, tax refund. Tumefanya tax refund kubwa, nadhani tumefika zaidi ya shilingi trilioni 1 katika mwaka mmoja, jambo ambalo huko nyuma ilikuwa chini ya shilingi bilioni 100. Na hili ni eneo ambalo wawekezaji walikuwa wanalalamika kwamba kwenye sheria zenu mnasema mimi mwekezaji nikija kuwekeza nitapata ondoleo la kodi hii na hii na hii na hii, na nikishawekeza kodi hizi nitarudishiwa au nitapewa nafuu kwenye kodi inayofuata. Hapo wakati wa kuleta nafuu huleti. Matokeo yake wawekezaji walikuwa wanakata tamaa, wanaondoka. Tumeamua tusimamie sheria hiyo kwa vitendo, wawekezaji wapate tax refund zao. Sasa hivi confidence ya wawekezaji imeongezeka kwa sababu wana uhakika, lakini pia tumewahakikishia ile aliyosema John, we are predictable, yani tunatabirika. Sio leo mmesema hivi, kesho mmebadilika, kesho kutwa mmebadilika. Jambo kama hilo wawekezaji hawalitaki. Kwa hiyo ni zaidi ya kodi, ndugu yangu Joel, ni zaidi ya hapo na mengine mengi tumeyafanya, lakini milango ya serikali ipo wazi. Wakati wowote wakiwa na hoja tunajadiliana nao. Kuna vikao rasmi vinafanyika kupitia ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, kupitia TIC, na changamoto zinazojitokeza zile ambazo tutazikubali, kwa sababu pia na sisi hatuwezi kwenda kama ling'ombe kwamba kila kitu ondoa hiki unakubali, ondoa hiki unakubali. Mwisho wa siku Watanzania watapata kitu. Lakini ziko hoja za msingi ambazo wawekezaji wanakuja wanazisema, tunazisikiliza na tunazifanyia kazi.
Okay, Mheshimiwa, mimi ningepongeza sana namna ambavyo.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.